Maji ya kisima. Wamama tumejaa UTI fangasi. Wamama tumejaa UTI na fangasi. Waziri, ukisema yani utukague huku utalia, vizazi vinaisha.
Sura zetu zimepauka, hata ukiona wake zetu sura zimepauka kwa sababu ya maji ya chumvi. Hasa juzi wanakuja kutusimia visima kwa maji yale yale ya chumvi, yaani sisi tuendelee kupata maji ya chumvi. Sasa
Naondoka, pesa yetu ya kodi imeingia pale, mitambo imetandikwa chini mpaka pale, lakini mradi mpaka leo hatuoni. Tunabaki tunaangalia watakuja lini watengeneze tupate maji. Kila kukicha tunanaa maji ya kisima. Wamama tumejaa UTI fangasi. Wamama tumejaa UTI na fangasi. Waziri, ukisema yani utukague huku utalia, vizazi vinaisha. Lete maji safi. Tanzania hii ni ya kwetu. Pesa walipa kodi tupo. Nikienda Ilala nikinunua vitunguu lile junia limelipa kodi. Tunaomba maji, tunaomba mradi wetu ule pale urudishwe. Tayari maji, sisi tutakuwa hatuna changamoto. Waziri, mwanangu, nimekuzaa, tumekuzaa sisi wa mama, tunaomba maji. Mradi wetu ule pale urudishwe. Wananchi walishalipwa pesa pale, wamebomolewa nyumba, wameondoka, pesa yetu imeingia pale na mabomba yametandikwa kutoka kanisani mpaka pale kwenye jungu, lakini mradi umeishiwa pale pale. Na mradi unavyohamishwa hatukuambiwa. Kila siku sisi tunaangalia baba atarudi lini, baba atarudi lini, hakuna. Tunaomba mradi wetu ule pale, tumeshamwaga pesa yetu, pesa yetu ya serikali iko pale. Tunaomba mradi ule urudishwe. Tunaomba maji kabla ya ule mradi. Waziri mwenye dhamana ya mradi, mwanetu wa mama wa Malamba Mawili, tunaomba maji. Asante sana.
Hapa kwa sababu kukuona wewe ni ishara ya matumaini kwa wakazi wa Mbezi. Wazungu wenyewe wanasema a beacon of hope kukuona hapa. Mimi hapo unavyoniona mheshimiwa, nimetoka kuripoti polisi hapo asubuhi. Watendaji wa DAWASA waliniweka ndani kwa kufuatilia maji. Mheshimiwa, ni danadana kwenda danadana kurudi. Swala la kubambikiwa mabili huku ni jambo la kawaida. Swala la kukatiwa maji huku bila utaratibu ni jambo la kawaida. Swala la kufanyiwa vurugu katika mji wako wanapokuja kusoma mita ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kukuona wewe ni kama tunapona sasa. Nisipoteze muda kwa sababu stori yangu ni ndefu, lakini ushahidi wa uzembe au misconduct ya wafanyakazi wa DAWASA ipo, ninayo mimi kama kijana kwa njia ya audio. Nimewarekodi kwa sababu sina imani nao to the point nikienda ofisini nalazimika kuweka virekodi sauti kuwasikiliza.
Mi naomba unisaidie, wamekuweka ndani kwa sababu gani?
Kwa sababu mimi nimeanza kuripoti tatizo tangia mwaka jana. Mimi niliunga line tangia ofisi haijagaiwa, iko Kimara. Walivogawa ofisi tukasema jambo zuri, wamepunguza majukumu. Mwezi wa 5 nilienda pale DAWASA, sorry. Nikawaeleza mimi bili mnaendelea kunitumia maji hayatoki. Wakanirubuni kwa maneno matamu ili wanisindikize niondoke pale ofisini. Nikaondoka. Nikawa naendelea kuripoti, wanapaka namba ya bure, wanaita toll free number, hutozwi hata vocha kuwapigia kuwaeleza matatizo yako, lakini hawasikilizi, hawaelewi. Nikarudi mwezi wa 5 nikawaeleza shida yangu. Nyie mmekuja mtaani kwetu mkatuchangisha kutubadilisha laini kutoka laini hii kwenda laini ile ili tupate maji. Tukawapa hizo pesa mnazozitaka, lakini kwa nini hamtaki kusikiliza kero zetu? Kuna mambo ya hivi ya hivi. Mheshimiwa, sisi huku wananchi tunanunua maji kupita wauza maji mpaka shilingi 60,000. Lita la 2000 tunanunua maji 45,000.
Maboza.
Tuna bei wanapanga wao, na kiasi gani maji unatakiwa ununue wanasema wao. Uongo uongo. Maji mwananchi tunanunua mpaka 60,000 mheshimiwa. Machungu ni mengi ya wananchi hawa wote. Wote tuko hapa tuna common problem, common goal, maji. Mpaka mheshimiwa wetu pale kupiga magoti ni changamoto.
Can you imagine leo Mtanzania anunue maji ya shilingi 60,000 na familia ambayo hayakai hata wiki moja, tutaishi kweli? Mimi hapa ninavyokuambia mheshimiwa, kesho asubuhi walionishtaki watendaji wa Kinyerezi ofisi ndogo, hata kufika hapo polisi hawafiki. Tangia tarehe 24 mpaka leo unavyoniona mimi ni mwendo wa kwenda pale kuripoti. Pale wanasema nimewazuia kufanya kazi yao.
Kwa nini?
Taarifa nishatoa, tukaidiana tarehe 3 mwezi wa 6 wanatuma fundi, wametuma mng'oaji mabomba. Hivi nikikuonesha picha kuanzia koki la bomba la nje.
Mimi nikuombe wakati tunaenda huku nani, ungepanda kwenye gari yangu.
Sawa mheshimiwa.
Uniambie hayo mengine niyashughulikie mwenyewe.
Mpaka video ukitaka ninazo, audio ninazo, picha ninazo.
Wewe kabisa. Basi wewe panda hapo, wewe tutaondoka pamoja.
Statement nimeomba mpaka leo sijapewa statement.
Tutaondoka pamoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mimi kwa majina naitwa Mtaremwa Kikanja, natokea mtaa wa Msumi, Mbezi. Kwanza nakushukuru Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu kufika hapa. Sisi tumepata faraja. Mimi niwahakikishia wana Msumi wako hapa na wengine hawajafika, wako wanatafuta maji. Mtaa wetu wa Msumi umezungukwa na mitaa mingi ikiwemo Goba, ikiwemo Madale, ikiwemo Mbopo, ikiwemo Mabwepande. Hao wote wana maji, sisi hatuna maji. DAWASA walituambia mwanzoni 2021 kwamba tutapata maji kutoka tenki la Mabwepande, lakini mradi huo uliishia tu kuweka vidoti doti ukapwea. Wakatuambia tutapata maji kutoka tenki la Goba. Mradi huo umekamilika, Msumi hatukupata maji. Wakasema tutapata maji katika tenki la Mshikamano. Tenki la Mshikamano mradi umekamilika, Msumi hatukupata maji. Tukaendelea, tukaambiwa, injinia akatuambia kwamba Msumi mko kwenye mwinuko, maji hayawezi kupanda. Tukajiuliza swali, kama maji yanapanda kwenye nyumba ya ghorofa 14 mpaka 20, Msumi iko kwenye mwinuko gani? Wakasema mpaka muunganishiwe tenki la Goba na tenki la Mshikamano ndio mpate maji. Muda gani? Haijulikani. Wakatuambia tutakiwa tujengewe tenki kwa Paulo. Kwa Paulo na Msumi ni mbali. Sasa kilichotokea kama wiki mbili zilizopita, limekuja gari la kuchimba visima. Wakasema tutawachimbia visima vitatu. Wakati tunasubiri mradi mwingine, tumetajiwa mradi wa bilioni kama 18. Sasa mimi nimejiuliza swali, tulikuwa kwenye mradi wa Mshikamano, hatukupata maji. Bajeti yetu ya Msumi ilienda wapi? Hatukujua. Sasa wanatuletea tena bajeti nyingine, na hivi visima vinavyochimbwa, waliwahi kuja injinia aliwahi kutuambia Msumi maji yenu yana madini ya chuma, hamwezi kuchimbiwa visima. Juzi baada ya sijui kusikia unakuja, wameleta gari wanachimba visima kwa maji yale yale yenye chuma, ya madini ya chuma. Sijui watugawie hayo hayo, hatujajua. Sasa mimi nataka kusema kitu kimoja. Mheshimiwa, unafanya kazi kubwa sana na katibu mkuu, lakini kamati ya hii inaitwaje sijui, DAWASA hii, DAWASA inakuangusha na DAWASA inakuhujumu. Ukawa ofisini ukijua DAWASA Dar es Salaam inakuhujumu. Unawaona hawa DAWASA hao, wao wanang'aa, sura zao ni nzuri kwa sababu wanapata maji ya bomba. Sisi Msumi tunapata maji ya chumvi, sura zetu zimepauka. Hata ukiona wake zetu sura zimepauka kwa sababu ya maji ya chumvi. Hasa juzi wanakuja kutusimia visima kwa maji yale yale ya chumvi. Yaani sisi tuendelee kupata maji ya chumvi. Sasa Mheshimiwa Waziri, tunachimbiwa visima vitatu kama wanavyosema vya chumvi. Je, huo mradi wa maji ukija, hivyo visima vinafanya kazi gani? Kwa mfano, au ndio moja kwa moja hatupati maji ya bomba, tunapata maji ya chumvi mpaka mwisho wake. Na sisi tuko pale, tuko manispaa ya Ubungo jamani. Lakini tunafanya kama tuko, mimi siwezi kusema sehemu nyingine, lakini ujue Msumi hatuna maji na mpango wa kutuletea maji haupo, kwa sababu plani yao ya kusema tuunganishe tenki la Mshikamano na Goba limefeli. Lakini tumebakia na nyimbo, kwa Paulo tajengwa tenki, kwa Paulo ni huku, Msumi iko kule. Kuna tatizo gani? Mimi naomba Msumi tupate maji. Maji ya chumvi yametuchosha, kwa sababu maji ya chumvi tunayo, visima vya chumvi vipo. Sasa wanatuletea tena visima vingine vya chumvi tuongezee. Ina maana sisi maji ya bomba hatutaki? Kwa mimi naomba utusaidie watu wa Msumi. Diwani wetu wamehangaika, viongozi wetu wa chama, katibu wetu tawala kijana Mkwawa anafanya kazi na viongozi wangu wa chama, lakini DAWASA Kama ingewezekana uondoke nao, tuletee watu wengine, hawa hatufanyii kazi hata kidogo. Asanteni sana.